Wakazi wa mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla wana kila sababu ya kutabasamu baada ya hospitali ya rufaa ya Bugando kuzindua kitengo maalum kwa ajili ya watu wanaopata ajali za moto. Kitengo hicho chenye wodi kubwa yenye uwezo wa kupokea wagonjwa 30 kwa wakati mmoja kinatoa huduma za kutibu vidonda vya papo kwa hapo na pia vile vile vya zamani. Msimamizi wa kitengo hicho katika hospitali ya rufaa ya Bugando, Philip Makoye, amesema tangu kitengo hicho kianze kufanya kazi, watu wengi kutoka mkoani Mwanza na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa wamepatiwa huduma.
Kabla ya hapo hatukuwa na kitengo maalum cha watu walioungua, lakini toka tumeanzisha kitengo hichi takwimu ya wagonjwa tunawapata inaongezeka. Kuna sababu nyingi za kuongezeka kwa idadi ya wagonjwa hao. Kwanza, uelewa wa watu. Sasa tuna wodi nzima, tuna uwezo wa kupokea wagonjwa 30 kwa wakati mmoja, na mpaka sasa tuna wagonjwa karibu 20 walioko wodini.
Kwenye mahojiano, MCL Matukio imetaka kufahamu uhusiano uliopo kati ya wagonjwa wa akili na ajali za moto.
Ugonjwa wa afya ya akili, uhusiano na kuungua inaweza ikawa kwa aina nyingi. Mfano, kifafa nao ni ugonjwa mmojawapo wa afya ya akili. Kwa mtu akiwa kwenye hali ya degedege anakuwa hajielewi, hajitambui. Kwa ikitokea akapata kifafa na akaangukia kwenye moto, maana yake hawezi kujitetea kwenye huo moto mpaka kifafa kitakapoisha.
Aidha, mtaalamu huyo wa kitengo cha ajali za moto amesema kuna aina nyingi za ajali za moto na namna ya kuzitibu.
Inategemea degree ya burn. Mfano, kuna first degree burn, kuna second degree superficial, second degree deep, kuna third degree na fourth degree. Kwa hiyo hizo degree hizo zinakuwa classified kulingana na nini kina ambacho ngozi imeungua. Kwa hiyo kuna michubuko ya juu tu, unakuwa umechomeka kwa juu, hiyo inaitwa first degree, inahusisha tu gamba la juu la ngozi. Kuna gamba la chini la ngozi linalofuata, hiyo tunaita second degree. Sasa lenyewe lina sehemu mbili, kama ikichomeka sehemu ya juu inakuwa second degree superficial. Ikichomeka layer zote mbili za gamba la pili la ngozi inakuwa second degree deep. Ikizidi hapo inakuwa imechomeka ngozi yote mpaka na tabaka linalofuata chini ya ngozi lenye mafuta mafuta pamoja na sehemu ya misuli. Na daraja la nne la kuchomeka inakuwa imechomeka mpaka na mifupa. Sasa tunaposema percent yenyewe ni ukubwa wa sehemu ya mwili iliyochomeka.
Kutoka hospitali ya rufaa Bugando jijini Mwanza, jina langu Jonathan Musa.